Kweli mashabiki, mimi ni mzinguaji, ila Brother Rasco havijali hivyo, yani hagombani na mimi. Ni kama kimfano akiniambia kula urudi ofisini, nakula nasepa, narudi jioni, jioni nikirudi ananikubalia hivyo hivyo, nakula. Akiniambia kula urudi ofisini, nakula nasepa. Kwa hiyo sasa amevumilia hivyo, amevumilia, amevumilia. Kwa hiyo ikawa ni kama kakaangu, kama ndugu, yani ni kama ndugu yangu, lakini ndio hivyo, alikuwa anavumilia tu mpaka ikaja stage mpaka tukatengana. Unajua kuna ile kitu inaitwa kuwa na subira. Kuwa na subira, uvumilie, yani maana yake ni kuvumilia. Hata umepanda mahindi, maharage, unavumilia. Unavumilia mpaka ifike ile siku ya mahindi kuvunwa. Sasa baba mdogo alikuwa na haraka, anayavuna bado hayajakuwa, yani bado hayajakomaa anayavuna. Sasa utaenda kula nini nyumbani? Utaenda kukausha kwenye nini? Na punje zenyewe ni changa, ndo kama hivi. Yani hatujapata bado, lakini mzazi baba mdogo ndo anafelisha maisha yangu. Jamaa alikuwa ananisaidia sana huyu. Yaani kusema kweli, turudi pale mwanzo sasa. Mimi ni mzinguaji, nazingua sana. Kwa hiyo atakayenichukua mimi huko ndaenda kukaa sawa, ndaenda kuishi vizuri, nitakuwa na maisha yangu mazuri tu. Rasco ashanitengenezea jina. Naenda kuwa jina litakuwa kubwa zaidi, kwa sababu mimi mwenyewe naongea hapa, yani naongea huku moyoni nasikitika sana. Yaani najikaza tu, ila nasikitika sana familia. Kwa hiyo atakaye kuja kunichukua, najua wanangu mnanikubali, najua wanangu mnanipenda kama ninavyowapenda, kama tunavyoagana live tukimaliza. Hebu nisaidieni jamani, nisaidieni kabisa, nisaidieni, maana hapa mwenyewe sina hata mazingira ya kazi, sina nini, lakini hamna shida, itakaa sawa tu.